Donholm jijini Nairobi, eneo ambalo kila uchao hushuhudia mchipuko wa jengo jipya kuwafikia hamu kubwa ya Wakenya wanaohitaji makazi ya hadhi. Kutana na mjenzi Peter Chege, fundi mwashi aliyeifanya taaluma ya ujenzi kwa zaidi ya miaka 20 sasa, japo hajawahi jenga jengo lililoporomoka.
Wanatumiaga substandard material, na kama vile nimesema hata simiti siku hizi zimekuwa nyingi sana, hata huwezi jua ile simiti mbaya na ile simiti mzuri, kwa maana mwezi huu unasikia kuna simiti ingine imetokea. Hiyo simiti inauzwa bei ya chini kuliko ile ya zamani. Unashindwa ni kwa nini. Chuma kama hizi unasema zingine zinakuaga baya sana, na hiyo unakuja kulaumu mwenye nyumba ama contractor ama engineer, na engineer mwenyewe sio yeye mwenyewe ameproduce hizo chuma.
Je, wajenzi wa rejareja wana mchango upi katika visa hivi?
Sio ulipe mtu mshahara kidogo na amekufanyia kazi mingi. Mtu anatoa mawe 200 kutoka chini mpaka ghorofa ya 7 ama ya 8 na analipa pesa kidogo sana. Kama wewe uko na hiyo hasira, saa ingine hata hiyo mawe mahali imewekwa na nyumba imekorogwa juzi na haijakauka, saa ingine ndio unakutaga hiyo mawe inapelekaga nyumba chini.
Mijengo kuporomoka na kama kuna inaambatana na kutokuwa na makaratasi, nitasema haina uhusiano.
Halmashauri ya ujenzi nchini NCA ni mojawapo tu ya vitengo vya serikali vilivyojukumiwa kuhakikisha kuwa majengo yote ni salama kwa watu. Tayari wamejitwika jukumu la kutoa mafunzo maalum kwa wajenzi wote kote nchini ambao wana ujuzi lakini hawana stakabadhi zinazotakiwa. Hili ni kupitia kampeni yao inayojulikana kama Mafundi Milioni na baadaye kupewa kibali cha utendakazi.
Kuna wale pia ambao wana karatasi lakini hawana ile experience. Sasa ndio kwa maana hiyo task force imewekwa pamoja ndio tuweze kuweka hizo kategori tofauti.
Baadhi ya matakwa ambayo NCA wamesema kuwa ni changamoto katika sekta hiyo ni wakandarasi gushi. Na katika kila jengo yafuatayo yanapaswa kuafikiwa: bango linaloonyesha kuwa mkandarasi anayesimamia ujenzi huo amesajiliwa, alama za usalama pamoja na usajili wa mradi huo. Wafanyikazi kwa upande wao,
Tuseme hujavaa helmet kwa sababu kuna shida shida kwa store. Tuseme kanjo akikuja wanachukua wewe hustler ama watachukua mkubwa wako.
Usikubali kuingia kwa site kama una helmet, hauna reflector jacket.
chakula chao kwa kawaida huwa chapati kwa uji inayogharimu shilingi 20 au 30 tu. Kiasi hicho kidogo cha pesa kwa chamcha kikiwapa salio la takriban shilingi 300 hadi 600 ili kuwawezesha kuweka chakula mezani kwa familia zao na pia kulipa kodi, ikijulikana kuwa nauli haiwi katika gharama yao, kwani wao hutifua milundi kwenda kazini kila uchao. Kutiwa nguvuni ni kawaida kwa wafanyikazi hawa. Jamaa hawa wawili wakijipata matatani punde tu maafisa wa NCA walipofika eneo hili la Donholm. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.